Agenda kubwa ikiwa ni kuwajengea uwezo ili wakawe mabalozi wazuri kwa wananchi kule wanakoishi kuhusu umuhimu wa kutunza miundombinu hii ya TPDC ambayo inakuwa na manufaa makubwa ya kusafirisha gesi kwenda kwa Watanzania au kwenda kwa walaji. Lakini moja jambo jingine pia ambalo linasisitizwa pia ni kuhusiana na umuhimu wa kutumia nishati safi. Mtakumbuka kwamba kama TPDC wanakuwa na miundombinu ya kusafirishia gesi asilia, maana yake ni kwamba gesi hiyo ndio inayokuja kusaidia baadhi ya watu kuweza kutumia gesi badala ya kutumia kuni.
Katika eneo la usambazaji wa gesi asilia, TPDC imejipanga kuongeza matumizi ya gesi asilia kwa kutekeleza mradi wa ujenzi wa kituo mama cha kusindilia gesi asilia kwenye magari kinaitwa CNG Mother Station. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki kinajengwa eneo la Chuo Kikuu pale Dar es Salaam mkabala na Mawasiliano Tower. Lengo ni kuunga mkono mkakati wa serikali wa matumizi ya nishati safi kwenye magari, majumbani na viwandani kwa kuwafikia wananchi wengi walioko mbali na miundombinu ya gesi asilia.
Semina hii ambayo tumepata heshima kama viongozi wa dini, tumepata maarifa na namna ya kuweza kutunza miundombinu yetu, na tunashukuru na tumepata uelewa mkubwa sana tufanye nini katika maeneo yetu na jinsi ya kuelewesha waumini wetu namna ya kutunza miundombinu ambayo serikali imetumia gharama kubwa sana kuweza kuiweka na kufanikisha maendeleo ya Tanzania yetu.
Tumekuwa sasa ni mabalozi wazuri wa kulinda miundombinu hii ya bomba la gesi ili lilete tija na manufaa kwa jamii yetu ya Watanzania.
Kwa sababu sisi ndio tunakaa na jamii huko na tutafikisha ujumbe huu kwa umuhimu wake. Hapa tutapata elimu kubwa zaidi kwa lengo kubwa la kuhakikisha, kwa sababu miundombinu hii inatengenezwa kwa fedha nyingi kwa kweli. Serikali inatumia fedha nyingi, na sisi kama viongozi wa dini tuna wajibu wa kusimamia haya katika jamii yetu huko tunakotoka.